Yanga wanasema kuna mashine nyingine ambayo itatua kwenye ardhi ya Tanzania. Kuna mashine nyingine ambayo inatua kwenye ardhi ya Tanzania, na taarifa ni kwamba tayari Yanga wameshakwisha kuweza kufikia hatua nzuri kwenye mazungumzo na mashine hiyo kwa ajili ya kuweza kuja kuziba nafasi ambazo zimeachwa wazi. Nafasi ambazo zimeachwa wazi nafikiri inafahamika. Kuna wachezaji wametajwa kuondoka, wameachwa na club na wengine wanatajwa kuweza kuuzwa. Kwa hiyo kuna mambo mengi. Mukoko Tonombe ametajwa, pia anatajwa Yacouba Son, Tuisila Kisinda, nafikiri taarifa zake wengi mnazo, kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Watu wanapanda dau tu. Kwa hiyo Yanga inaonekana sasa hivi kimekuwa ni kitovu cha wachezaji wazuri kusajiliwa na timu nyingine kwa namna ambavyo watu wanakuja au watu ambavyo wanawafuata Yanga. Karibu sana kama ni mgeni au kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kutufuatilia, hapa ni nyumbani Voice Kitaa TV, ni kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, na ukishajiunga kwa kusubscribe mara moja basi unakuwa rasmi mwanafamilia. Ruksa kuweza kumkaribisha pia mtu wako wa karibu yeyote yule pia ambaye hafahamu wapi pa kuweza kupata taarifa hizi, mwambie kwamba hapa ndo nyumbani pa kuweza kuyafahamu mengi zaidi, na mimi nipo tayari kwa ajili ya kuweza kupitisha kote huko na kila ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Vyuma vinaendelea kushuka tu, yani Yanga hawana mbwembwe kipindi hiki, nashangaa tu tayari green and yellow, yani hawana mbwembwe kabisa kwenye usajili huu. Watu wanatambulishwa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Tunaona picha tu, kochi jeupe pale, hakuna mbwembwe kipindi hiki. Nafikiri wameamua kwenda tofauti na nyakati nyingine zote. Sasa Yanga inaendelea na usajili, ila wakati wakiwa wanasajili pia wamepata bahati, wachezaji wao wametajwa kuweza kuwaniwa na timu nyingine au wameonwa na timu nyingine, na timu hizo zimefika dau la kuweza kuwataka kuwasajili wachezaji hao. Mukoko Tonombe ametajwa, Yacouba Son pamoja na Tuisila Kisinda, na Tuisila ndiye ambaye anaonekana kwamba mambo yametaradadi, yani mambo yamefikia pale ambapo yanatakiwa kuweza kufika. Sasa taarifa ni kwamba kuna mashine nyingine ambayo punde itatoa kwenye ardhi ya Tanzania na mambo yako sawa kama ambavyo imepangwa kwa mujibu wa taarifa ambazo nimepenyezewa hapa, na imeripotiwa kwamba Yanga imemalizana na winga mkongomani anafahamika kama Ducapel Moloko, ambaye Ducapel anatajwa kuja kuweza kuchukua nafasi ya Tuisila Kisinda ambaye ni swala tu la kuconfirm au swala tu la kuona kwamba ametambulishwa, kwa sababu kila kitu kinatajwa kimeshakwisha kuweza kumalizika, kama ni mazungumzo na nini, vyote vimeshakwisha kuweza kumalizika, na mchezaji huyo ambaye anaelekea katika club au atasaini kwenye club ya Berkane ya pale nchini Morocco. Na mchezaji ambaye anatajwa kuweza kuja kwenye ardhi ya Tanzania, Ducapel, yupo kwenye mazungumzo na ameshakwisha kumalizana pia na Yanga, na amewaambia wampe wiki moja tu aweke ishu zake sawa ili aweze kujiunga nao kambini. Wiki moja tu aweke mambo sawa, alafu atimbe kwenye kikosi. Na Yanga wamembeba Moloko ambaye amekuwa na uwezo mkubwa wa kusukuma mashambulizi na kufunga msimu huu. Mmoja wa viongozi wa Yanga ameweka wazi kwamba dili hilo litakuwa surprise kwa mashabiki, na wanaamini kwamba mchezaji huyo ni sahihi aina ya uchezaji wa Kisinda, na anasema matakwa ya kocha Nasreddine Nabi, kile ambacho anakihitaji au kile ambacho anakitaka. Kwa hiyo wanaamini kabisa kwamba ni mtu sahihi wakuja kuweza kukaa kwenye hiyo nafasi. Moloko ndiye aliziba pengo la Kisinda alipoondoka ndani ya klabu ya AS Vita. Maanake ni kwamba alivyoondoka Kisinda, jamaa kaperform zaidi na kuonyesha uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo Hii pia imewashawishi sasa mabosi wa Yanga kuweza kurejea tena ndani ya kikosi cha AS Vita. Sasa hivi ni kama Young AS Vita hivi, yani namna ambavyo kikosi cha Yanga kimesheheni nyota mbalimbali kutoka ndani ya timu hiyo, na taarifa zimeeleza kwamba Mukoko Tonombe amehusika pia kuweza kupendekeza jina la Ducapel, na habari zimeeleza kwamba Moloko anaweza kujiunga na timu hiyo dakika za mwisho jijini Dar es Salaam kabla ya kukwea pipa kwenda kambini, ambapo Yanga wameelekea kule nchini Morocco, au akichelewa basi huenda akaunganisha juu kwa juu. Ila hizi ni taarifa kutokea nchini Kongo zimeripoti kwamba Yanga tayari wameshakwisha kuweza kumaliza na mazungumzo yaliyokuwa yakiendelea kati ya mabosi pamoja na mchezaji mwenyewe anafahamika kama Ducapel Moloko. Bwana, majina haya. Na Yanga huyu atakuwa ni mchezaji sasa wa tano kama sio wa nne kutokea ndani ya kikosi cha AS Vita. Tuisila Kisinda kutoka AS Vita, Mukoko AS Vita, Shaban Juma AS Vita, huyu pia AS Vita, Fiston Mayele AS Vita, Young Africans AS Vita au Young AS Vita tuite hivyo sasa hivi kwa namna ambavyo imesheheni wachezaji kutoka katika kikosi cha hiyo club, na inaonyesha kwamba kuna uhusiano mzuri sasa hivi kati ya Yanga pamoja na AS Vita. Ndio maana hata Vita wanafanya mambo yanakuwa marahisi, yani hakuna complication tena za kuweza kumsajili mchezaji kutoka ndani ya kikosi kile kuja kujoin na kikosi cha Yanga. Ni mahusiano ambayo wameweza kuweza kuyatengeneza, mahusiano mazuri, na hichi ndicho ambacho Engineer Hersi Said alikuwa akikizungumzia, na naweza kusema Yanga wamefanikiwa kwenye swala la kutengeneza mahusiano mazuri na vilabu vingine. Kwa hiyo inapokuja kwenye swala la usajili hawasumbuani sana, wanakaa wanaongea kirafiki. Mchezaji anaweza akawa ni mzuri sana, sasa kumpata ni kasheshe. Kwa hiyo kama una uhusiano mzuri maanake hata ile lugha ya urafiki mnaweza msizungumze, wanakataa tu ofa basi imeisha. Ila kwa AS Vita na Yanga mambo yameonekana kuwa ni safi. Big up kwa Willy Samata. Asante Willy Samata kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Alafu big up sana kwa mwanafamilia mkubwa wa Voice Kitaa TV Zaruna Mwanajimba, anasema viongozi wa Yanga wanafikiria kweli, anasema kilichokuwa mbele yao waache kabisa upuuzi huu ambao unaendelea. Ni issue kuhusiana na Tuisila Yakuba. Tuisila actually inatajwa kwamba mambo yamekwisha, yani kinachosubiriwa hapo ni yeye kuondoka, ila Yakuba pamoja na Mukoko na wenyewe wanatajwa kwamba ilikuja ofa au zimeletwa ofa kwa ajili ya wachezaji hao. Kwa kusubscribe wakati wote taarifa hizi zitakufikia pia popote pale ambapo utakuwepo.